Habari mpendwa mtazamaji wa Selah Advent Media, leo ninakukaribisha tena kuendelea kufuatilia kipindi kizuri cha mambo ya unabii kama kinavyowasilishwa kwako nami mchungaji Siti Magesa. Kumbuka kipindi kilichopita nilianza kutambulisha aina mbalimbali za unabii, aina kuu mbili: unabii wa kiapocalyptic, unabii wa jadi, yani classical prophecy. Na siku ya leo ninakwenda kuangazia hasa katika kitabu cha Danieli, na tukienda kumtazama hasa huyu anayedaiwa kuwa mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni Danieli. Sasa Danieli alikuwa ni nani? Alifanya nini? Maisha yake yalikuwaje? Nitakupa historia kidogo tu ya nabii huyu aitwaye Danieli. Tuombe tunapoanza somo letu. Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa wema wako. Roho wako mwema tunamkaribisha hata hivi sasa akatufundishe na kutuelekeza tukaelewe maneno yako. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa leo nitaanza kwa kukwambia kwamba Danieli alikuwa ni Myahudi, alikuwa ni Mwisrael ambaye aliishi katika taifa la Yuda na aliishi katika mji huu mkuu wa Yuda ambao uliitwa Yerusalemu. Na kimsingi ukisoma Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa 3 utagundua pia ya kwamba Danieli alitokea katika ukoo wa watu mashuhuri, ukoo wa kifalme. Maana miongoni mwa wale watu ambao walichukuliwa ili wapewe mafunzo katika mji wa Babeli, miongoni mwao alikuwepo Danieli ambaye tunaambiwa ya kwamba alikuwa ni mtu wa ukoo wa kifalme. Lakini pia ukifuatilia vizuri muda ambao Danieli anazaliwa kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili na Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 34 na sura ya 35 utagundua wazi ya kwamba muda ambao Danieli alizaliwa ni yapata mwaka wa 622 kabla ya Kristo. Na wakati huu ulikuwa ni wakati ambapo mfalme Yosia alikuwa ni mfalme wa taifa la Yuda. Na ukisoma vizuri utagundua kwamba Yosia alikuwa ni mfalme ambaye alimcha Mungu, kinyume na baba yake ambaye aliitwa Amon na babu yake aliyeitwa Manase, waliofanya machukizo mbele za Mungu. Lakini Yosia alikuwa ni kijana ambaye alikuwa mfalme akiwa na miaka 8 tu, lakini katika umri wake alimcha Mungu, akafanya matengenezo, akabadilisha mambo mengi na akafa, akaliongoza taifa la Yuda kwenda katika kumcha Mungu. Lakini unajua nini kilitokea baada tu ya utawala wake? Mambo yakabadilika. Wayahudi wengi wakaingia katika kuporomoka katika mambo ya kiroho na Danieli na familia yake wakakutwa na changamoto hii, ambapo changamoto zilizidi kuwa nyingi, na ilipofika mwaka wa 605 ndiyo mwaka ambapo majeshi ya Wababeli na Nebukadneza walikuja mwaka wa 605 kabla ya Kristo, wakavamia mji wa Yerusalemu, wakavamia taifa la Yuda, wakachukua watu mateka, na miongoni mwa watu waliochukuliwa mateka ni Danieli. Sasa fikiria, ni kijana mdogo tu amechukuliwa mateka. Na maswali ambayo yalikuja katika kichwa chake ni kufikiria kwamba sasa, jamani, hivi ni nani anayetawala hapa? Maana ukisoma vizuri katika Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza na mstari wa pili, ngoja tu nisome haya mafungu usikie. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Sasa ona hapa mambo yanayotokea kwamba Danieli Amechukuliwa mateka pamoja na vijana wenzake na baadhi ya watu wengine wa taifa la Israel, na ameenda kuwa mateka kule. Swali linakuja, ni nani anayetawala? Je, ni Mungu wa mbinguni ama ni huyu mfalme Nebukadneza ambaye amechukua vyombo vya Mungu? Lakini pamoja na hayo utagundua kwamba Danieli bado alikuwa ni mtu mwenye mtazamo chanya, kwa sababu Biblia yangu inaniambia katika Danieli sura ya 6 mstari wa 10, Danieli alikuwa akiomba mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Danieli sura ya 9 mstari wa 3 inaeleza pia kwamba Danieli alikuwa ni mtu aliyefunga na kuomba. Kwa hiyo hali ilimpa uwezo wa kumudu mazingira aliyokabiliana nayo. Lakini ukiendelea pia kujifunza kuhusiana na Danieli utagundua kwamba hakuwa tu mwombaji, alikuwa pia mwanafunzi makini wa neno la Mungu, wa Biblia. Kumbuka wakati Danieli anazaliwa kulikuwa nabii mwingine aliyekuwepo ambaye aliitwa Yeremia. Yeremia kimsingi alikuwa ni nabii mkubwa zaidi, aliyekuwa na umri mkubwa ukifananisha na Danieli, lakini alikuwepo wakati ambapo Danieli pia alikuwepo. Na sasa Danieli alipenda kujifunza unabii na yale ambayo Yeremia alikuwa akifundisha, na haya yalimsaidia kuelewa na kujifunza mambo mbalimbali yaliyompa uelewa wa hali ya juu. Kwa hiyo alikuwa mwanafunzi makini wa neno la Mungu, akijifunza Biblia na kuisoma kwa makini, na ndio maana ilipanua uelewa wake. Lakini Danieli pia akiwa Babeli alichaguliwa kuwa mwenye hekima. Danieli sura ya 5, Danieli sura ya 5 mstari wa 1, Biblia inasema Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Lakini katika kunywa kwake divai akapata mambo mbalimbali yaliyomchanganya akili. Lakini ukisoma Danieli sura ya 5 hiyo, ukasoma Danieli sura ya 1 na Danieli sura ya 2 pia, utaona Danieli anatajwa kama miongoni mwa watu waliokuwa wenye hekima. Babeli walikuwepo watu hawa ambao waliaminiwa na mfalme, lakini walikuwa wakijihusisha na mambo ya uganga, mambo ya ushirikina, mambo ya miungu. Lakini Danieli alihesabika kama mwenye hekima kwa sababu yeye alipewa na Mungu ujuzi wa kufahamu, wa kufunuliwa mambo na Mungu kupitia ndoto na njozi mbalimbali. Kwa hivyo wakamuona kama miongoni mwa watu wenye hekima. Lakini pia alikuwa ni kiongozi wa kiserikali, ni wa ngazi ya juu. Ukisoma Danieli sura ya 1 anapewa cheo kufanya kazi katika serikali. Danieli sura ya 6 anawekwa juu. Kwa hiyo Danieli alikuwa ni kiongozi ambaye alipita kuanzia utawala wa Babeli, lakini pia hata katika utawala wa Umedi na Uajemi, Danieli pia alipewa nafasi katika ngazi ya juu ya kiserikali. Lakini pamoja na hayo, hakuishia tu kuwa kiongozi wa kiserikali. Danieli alikuwa ni nabii. Mungu alimtumia kama nabii, alimwita kama nabii katika wakati watu wa Mungu wakiwa utumwani, ili awatie moyo na kuwaongoza katika ukweli wa neno la Mungu. Na Danieli akafanya kazi yake hiyo ya unabii vizuri, Mungu akamuongoza. Na tangu alipotoka nyumbani akiwa na miaka 17, kumi na kitu niseme, inakadiriwa hapo miaka 10 na kitu hapo, 17 hapo, 16, 17 inakadiriwa hapo. Danieli hakuwahi kurudi tena nyumbani mpaka maisha yake yakakoma, na wanahistoria wanajaribu kufikiri na kukadiria umri wake kwamba hususan huenda alikufa akiwa na miaka 80 katika mji wa Shushan uko mbali na nyumbani. Lakini maisha yake yalikuwa ni maisha mazuri. Mungu alimfunulia njozi mbalimbali, akamuongoza kuandika yale mambo ambayo tuko nayo, ambayo tutaendelea kujifunza katika kitabu cha Danieli. Kwa hiyo karibu katika somo langu linalofuata ambalo nitaeleza sasa kitabu cha Danieli kinawekwa katika kundi gani la manabii wa la Biblia ya Kiebrania.
Asante kwa kufuatilia channel hii. Karibu tena kuendelea kufuatilia video zinazofuata, na kumbuka kushare, like, kusubscribe ili uendelee kupata masomo mbalimbali katika channel hii. Kwa heri.